Ambayo Bwana ameifanya ukaiweze kuiona siku ya leo kwa utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu. Haleluya.
Amen.
Bila kupoteza wakati, tena katika neno la Bwana ambao kichwa cha neno la siku ya leo ni Bwana ama shetani hutumia udhaifu wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Ama shetani hutumia unyonge wako ama udhaifu wako. Na nilipokuwa nikiangalia neno la Bwana nikakuta ya kwamba unaweza kuwa wewe ni mtumishi mzuri, unaweza kuwa ni mtendakazi mzuri, unaweza kuwa unahubiri vizuri, unaimba vizuri, unafanya mambo makubwa katika nyumba ya Bwana. Na kadri unapomuita Bwana anashuka, unapomlilia Bwana anakusikia, unapotafuta Bwana anampata. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika hali ya udhaifu wako, shetani anachukua hiyo nafasi kuharibu destiny yako ama kuharibu uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Ibilisi hutumia jambo. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakuta ya kwamba hata katika maandiko unakuta kwamba mtu kama mtumishi wa Mungu Musa alikuwa ni mtumishi mzuri, alikuwa anafanya unabii, Mungu alikuwa anampenda, lakini alikuwa na udhaifu. Haleluya.
Amen.
Kuna vile ambavyo ama kuna mahali Mungu alikuwa anataka afike, lakini wakati unapoitwa ama wakati unaanza safari na Mungu, shetani huwa hakuondokei. Hapo ndipo shetani anaanza vita na wewe. Haleluya.
Amen.
Na kitu huwa anatumia sana sana ni udhaifu wa mtu. Haleluya.
Amen.
Ili kuweza kukuondoa. Kwa hivyo hicho ndicho kitu mara nyingi huwa anatafuta kwa mtu wa Mungu. Example, unaweza kuwa ni mtumishi mzuri, unamuomba Mungu, unaombea watu, unafanya mambo makubwa, lakini uko na hasira. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio shetani anatumia kukuangusha. Hiyo ndio shetani anatumia kukupiga. Haleluya.
Amen.
Kunafanyika tu jambo, unakasirika. Wakati unakasirika, unatoa matamshi ambayo si mazuri. Pengine unatukana watu. Haleluya.
Yes.
Inafika mahali unajisahau. Huo ni udhaifu. Na hapo ndipo shetani ameangushia watu wengi. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio shetani anachukua nafasi kuwataka watu wa Mungu. Maana anakuta kwamba pengine umesimama. Haleluya.
Yes.
Wewe ni mwombezi, wewe umekuwa shujaa katika maombi, wewe ni moto. Kwa hivyo anajua kwamba hapo hatapata nafasi. Mahali atapata nafasi ni mahali kuna udhaifu. Haleluya.
Amen.
Maana kila mwanadamu ana udhaifu wake, kila mwanadamu ana unyonge wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine ni mtumishi mzuri, ni mwimbaji mzuri, lakini ana udhaifu wa tamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwa sababu Mungu hampendi, sio kwa sababu hatumiki vizuri, lakini mahali shetani apata nafasi ni katika udhaifu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana anajua ya kwamba hapo tu ndipo anaweza kukushikia, na anatumia njia ya ujanja sana ili aweze kukupata. Maana anajua kwamba akipita katika sehemu ya maombi anakuta umesimama. Hey, haleluya.
Amen.
Akipita upande wa fujo anajua umesimama, lakini anajua kwamba kuna udhaifu wa tamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunakuta hizo habari katika mtumishi wa Mungu Daudi. Alikuwa ni mtu wa Mungu, Mungu alikuwa anampenda, lakini Lakini shetani akatumia udhaifu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Alijua kwamba huyu jamaa licha kwamba anapenda Mungu na mambo yake yanaenda vizuri, lakini hapa kwa tamaa hapa nitampata. Na akalileta jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wa vita yeye hakwenda, akaona wacha nikae. Yeye hakwenda hiyo vita. Akakaa kule juu akipumzika, akiona utamu wa nchi. Haleluya. Kumbe hapo ndipo shetani anamtafutia. Hapo ndipo shetani anatafuta nafasi ya kumpiga. Hapo ndipo shetani anatafuta nafasi ya Daudi kukosana na Mungu. Uthaifu wa mwanadamu. Haleluya. Hiyo ndio nafasi shetani anatafuta kukupiga wewe. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa nikiangalia mambo yale, nikakuja nikajiuliza mambo kadha wa kadha, nikajiuliza na mimi udhaifu wangu ni gani? Hii udhaifu ni wapi shetani anapata nafasi? Ni sehemu gani shetani anaweza kunipiga? Haleluya.
Amen.
Nikakuta ya kwamba kuna hasira. Bwana asifiwe. Nikakuta niko na udhaifu wa hasira. Haleluya.
Amen.
Na hata kabla sijajua, mara nyingi niliombewa kwa sababu hilo jambo. Nilikuwa na hasira na imenitesa. Sitaongea, imenitesa. Imenikosesha mambo mengi. Imenitoa kwa njia mara mingi kwa sababu ya hasira. Haleluya.
Amen.
Sio kwa sababu si kwa Mungu hanipendi. Sio kwa sababu Mungu hataki kunifungulia. Bwana asifiwe. Lakini kuna shida, niko na hasira. Kwa hivyo shetani anakuja anasimama kwa hiyo nafasi. Example, unaweza toka hapa uimbe kabisa, utukuze Mungu kabisa, lakini tu kufika nyumbani unakutana na mambo. Haleluya.
Amen.
Wakati umekutana hiyo mambo, unakasirika safari moja, mara moja unasahau kama ulikuwa kwa nyumba ya Mungu. Unajisahau, unatoka kwa laini yako. Shetani anapata nafasi ya kukunyorosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wakati umekasirika unakuta kwamba hautachukua obvious, hutachukua hatua nzuri. Pengine utakasirika. Leo watu wanasikia nasema ya kwamba wacha kwanza niweke Mungu kando nikabiliane na wewe. Haleluya. Mungu unakuta ameenda bwana. Bwana asifiwe. Wewe mweke hapo wewe wewe upigane alafu arudi. Hey, haleluya.
Amen.
Ni kazi yako kujizuia na udhaifu wako. Bwana asifiwe. Maana kila mtu anajijua shida yake mahali iko. Kuna mahali ukiguswa unatoa sura yako kabisa. Haleluya.
Yes.
Kuna mahali ukikanyagwa, kuna neno mtu akikwambia, wacha nikwambie, hiyo ndio nafasi shetani huwa anatumia. Hey, haleluya.
Amen.
Hata kupata kwa maombi, hata kupata kwa ibada, anakungojea mahali anajua hapa kuna kwa na shida. Anakutega tu pole pole. Haleluya.
Amen.
Unakuta wewe ni mtumishi mzuri, lakini uko na udhaifu wa kisirani. Unatukuza Mungu, unamwita Mungu, Roho wa Bwana anashuka, watu wanajaa kwenye ibada, watu wanabarikiwa kwenye ibada, lakini punde tu kisirani inashuka, Roho wa Bwana anatoweka. Hii ndio nafasi ambayo shetani anatumia kukupiga. Unajua sasa kama unaita Mungu anashuka hapo sitakupata. Ama unaomba sana hapa sitapata nafasi. Kwa hivyo lakini wewe ni mtu. Kwa hivyo ndani yako naona kuna roho ya kisirani. Na hiyo roho ya kisirani, okay. Katika mambo kama hayo kunakuwa na mambo mawili. Kuna kitu ya kutoka katika bloodline na kuna shida ambayo inakuwa na wewe mwenyewe. Na kama ni ya shida ya damu, hiyo ndio unakuta unajaribu kufanya kitu lakini inakusumbua. Bwana asifiwe. Example, unakuta ya kwamba katika familia au unakuta wakiwa Bado hata sasa inaendelea, unakuta mtu ako na wake kama watano. Bwana asifiwe. Na wewe umetoka kwa hiyo familia. Nitasoma tu maandiko. Lakini umetoka kwa hiyo familia. Hii inamaanisha uko kwa hiyo damu, uko kwa hiyo laini. Maana wewe ni wa uzao wa yule mzee. Hakuna venye utasema wewe si wa hapo, je, mimi nasoma huyo mzee. Ni vile tu Yesu amekukomboa. Sasa hili jambo huwa linafanyika hivi. Wakati umeokoka, usipopigana lile jambo, unakuwa mtumishi mzuri, unaenda vizuri. Lakini ikifika hapo wakati wa kuoa, unaona tena mzuri. Ikakaa unaona ni kama mke wangu si mzuri. Lakini na ndio ameongelea hiyo. Haleluya. Yaani wewe mtumishi wa Mungu, lakini hiyo roho huwa inakuja tu pole pole. Nasikia hiyo. Ongea wake kidogo. Wengine wanajitia moyo ati hata babu yako alikuwa hivi. Si kujitia moyo, ni damu inakusumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio unaona ya kwamba kuna kitu mtu anajaribu kuanza na anashindwa. Unaenda namna gani? Haleluya. Unaona ya kwamba mtu ameokoka lakini bado anakunywa pombe. Ama akipita mahali kuna uso wa pombe unaona ni kama anachangamka. Kwa sababu ako katika ile laini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza nisiongee mingi, najua. Ni vizuri kuenda na neno la Bwana. Tuone vile ambavyo natuambia katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 kuanzia 1. Biblia inasema ya kwamba hizo kama tumefika hapo. Unajua asikie mtu anaenda anakosea. Ni vizuri tunaenda pamoja ili nikikosea si vibaya kusimama useme hapo hapo ingesema hivyo. Ama useme mahali umesoma sioni kama ni hapo. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri ukienda pamoja. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Bwana Mungu wa kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Bwana asifiwe. Hii ni habari ya Manoa na ahadi za Mungu juu ya Manoa. Na maandiko yanasema ya kwamba mke wa Manoa alikuwa ni tasa, hakuzaa, hakupata watoto. Lakini katika miaka hiyo naye malaika wa Bwana ama Bwana anatuma malaika wake ili kupeleka habari kwa katika nyumba ile, ama kupeleka habari kwa mke wa Manoa. Na kumbuka ya kwamba Manoa hakuwa mke wake hakuwa anapata watoto, Alimshukia akiwa pale shambani. Maandiko inasema ya kwamba mke wa Manoa alishangaa, maana maneno ambayo anaambiwa na yeye kulingana na yeye anajua kwamba hapati watoto. Haleluya.
Amen.
Akamwambia kwamba tazama, kuna akampea instruction. Tazama ya kwamba utachukua mimba. Akamwambia kwamba usinywe pombe wala kilio chochote wala kitu ambacho ni najisi. Haleluya.
Amen.
Maana unaenda kuchukua mimba na mtoto ambaye atakayezaliwa atakuwa ni mnadhiri wa Bwana. Huyo mtoto pembe usipite juu ya kichwa chake, asinyolewe tangu kuzaliwa, maana Bwana ana sababu na yeye, Bwana ana kusudi na yeye, maana atakuwa ni mnadhiri wa Bwana, atakuwa ni mwokozi wa Israeli. Wakati huu ni ambapo Israeli walikuwa wamekosea Bwana na Bwana akawaachia mikononi mwa adui. Wamidiani walikuwa kuwapiga, Wafilisti walikuwa kuwapiga, walikuwa ni mateka. Bwana asifiwe. Walikuwa na mapigo makubwa. Kwa hivyo Bwana akaandaa mtumishi wake, akaandaa mtu ambaye ataenda kufanya ile kazi. Bwana asifiwe. Maana Mungu hutumia wanadamu. Haleluya.
Amen.
Mungu hutumia wanadamu kuwaokoa wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wakati walifanya mambo ambayo yalikuwa ni maovu, Mungu akakasirika, akawaachilia miaka 40. Na ukisoma habari za wana wa Israeli na vile ambavyo walikuwa wakiteseka kule Misri na wamekuja katika nchi ya Kanaani, wana Israeli, Biblia inasema ya kwamba, kumaanisha ya kwamba wakati walikuja huku walianza kusahau na ile safari ambayo wameenda na Mungu, mahali Mungu amewatoa. Haleluya. Na hapa ndipo wanakuta ya kwamba hasira ya Mungu inawaka juu yao. Na kumbuka hawa ni watu ambao Mungu amewateua, ni watu Mungu aliwapenda, ndiposa akatuma Musa katika ile nchi. Lakini wakati wamekuja tena wameanza kuacha njia za Bwana. Haleluya. Wametoka Misri, lakini Misri haijatoka ndani yao. Umeokoka lakini dunia haijakuacha. Sasa unasikia kwamba mtu ameokoka lakini anafanya mambo ya kidunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo mtu ameokoka lakini bado Misri iko ndani yake, dunia iko ndani yake. Kwa hiyo utakuta ya kwamba wokovu wa huyu mtu utakuwa na shida, na hili ndivyo imekuwa katika wana wa Israeli. Sio kwamba Mungu hakuwa anawapenda, sio kwamba Mungu walikuwa wanaita Mungu anakataa kuwaitika, lakini sasa wamemwacha Mungu na kuitumikia miungu. Mungu akawaachilia, lakini walipomuomba Mungu ndipo naye Mungu akaandaa mtu. Bwana asifiwe. Mungu akaandaa mtumishi wake, na hivyo ndivyo instructions ambazo zilipeanwa. Na sijui kwa nini mara nyingi nakuta ya kwamba wengi ni watu ambao hawakuwa wanapata watoto, ndio unakuta wanazaa watumishi. Hapo sijui siwezaki kuelewa ni nini huwa kinaendelea hapo. Hiyo ni siri ya Mungu, yeye ndiye anajua. Bwana asifiwe. Yaani mimi ninaona ya kwamba ni vitu ambavyo huwa vinadharauliwa. Haleluya. Vitu ambavyo ni dhaifu. Kwa sababu mahali pengine Mungu hutumia vitu dhaifu ili kuaibisha vitu ambavyo vinaonekana kama viko na nguvu. Bwana asifiwe. Maana hiyo kitu sio rahisi. Kwa sababu si jambo dogo. Unatokana mpaka na watu wa familia. Wewe unapokuja kama nani? Wewe. Nisitumie maneno maana si vizuri. Kwa hivyo kulikuwa na dhihaka nyingi. Ukiangalia wale watu Mungu anatumia ni watu ambao hawakuwa wanapendeza, ni watu ambao wanafurahisha watu wengine. Bwana asifiwe. Maana ukiangalia unakuta ya kwamba katika hali ya kupata watoto, mke wa Manoa alikuwa anadharauliwa, hiyo ndio kweli yenyewe. Na hapo ndipo Mungu alipitia. Haleluya. Mahali ambapo ufikirii, sio lazima Mungu Nyingi. Maana mawazo yako sio kama ya Mungu, yako mbali kama mbingu na nchi. Vile ambavyo unawazaka, vile ambavyo unakaa unaona ni kama iko, yaani iko mbali. Haleluya! Maana ukiangalia ukuu wa Mungu hata huwezi semezeka. Maana kuwa Biblia inasema ya kwamba mbinguni kwenye kiti chake dhaifu, hapa ni mahali pake pa kuweka miguu. Haleluya! Ni magoli mangapi? Bwana asifiwe. Huo ukuu wote hauwezi kufananisha na chochote, maana dunia iko katika mkono wake. Anaishikilia dunia hii. Huyo sio wa kucheza na huyo ni moto. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia hapa vile ambavyo anapeana instruction kwa huyu mtu wa Mungu, na akachagua mtu ambaye alikuwa ni dhaifu. Bwana asifiwe. Kuna jambo nilikuwa nasema wakati mwingine vile ambavyo na sikusahau vile ambavyo nilikuwa nasema ya kwamba kuna mahali nilikuwa nakaa pande hii na mpaka nyumba watu wanasema utafungiwa, sijui utafukuzwa hapo, sijui. Kuna mambo huwa nilishika. Unajua ni vizuri kujifundisha na mambo mengine unaona. Haleluya. Maana mara mingi kwanza huwa nasema usingoje ati Mungu atakuja kwako asubuhi akwambie usione mwanake woka ukwenda, atatumia shuhuda za watu, utaongeleshwa na watu. Haleluya. Hawa watu ndiye atatumia kwa kusudi lake. Kwa hivyo hili jambo ambalo huu udhaifu unakuta ya kwamba ukiangalia mwanzo wa Samsoni vile ambavyo ameanza na vile ambavyo anaenda kumalizia, unakuta ya kwamba udhaifu wake ndio ulimwangusha. Udhaifu wake ndio shetani alitumia. Bwana asifiwe. Maana licha hiyo mambo yote, licha ya nadhiri hizi zote, Samsoni akakuwa na udhaifu. Bwana asifiwe. Ule udhaifu hapo ndio shetani alipata nafasi. Maana ukiangalia maandiko vile ambavyo Samsoni alianza, jambo la kwanza Samsoni alikuwa ni kurarua simba. Haleluya. Kumshika vile anasema alikuwa akitembea na akakutana na mwana simba. Simba akamhurumia, akitaka kumkula. Lakini Samsoni alishika atabe akataka nini? Alirarua kwa mikono yake, na ni kijana mdogo. Wakati jambo linakuja, Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana alikuwa anashuka juu yake. Haleluya. Alikuwa akimshukia jambo linapotokea. Na hii mambo ya kusemaga nyota hii mimi huwa sikubaliani nayo. Haleluya. Hakuna kitu kama nyota. Hata ile wakati wale waliona mamajusi, wakati waliona ile nyota, ni vile wao kwanza kulifanya, haikuwa ni nyota. Alikuwa ni malaika wa Bwana. Bwana asifiwe. Maana nyota ni kubwa. Nyota ni kubwa, alikuwa ni malaika wa Bwana. Hakika walikuwa ni watu wameokoka. Haleluya. Walikuwa ni mamajusi. Bwana asifiwe. Na ukisikia hilo jambo, na ukisikia mtu ameanza hiyo kitu, hebu angalia mahali kwanza atamalizia. Anamalizia kwa pesa pale. Haleluya. Maana kama ni nyota ambayo imekuleta, utatoa 8,000. Kama ni nyota ya mashamba, utatoa 10,000. Kama ni nyota haleluya. Ni nafasi tu wanatumia, maana Kristo hakuna mahali alisema ama hapa kwa Samsoni si yake tungeambiwa na akapewa nyota ya kuwa na nguvu. Haleluya. Lakini hakuna nyota iko hapa. Hiyo ni kumaanisha ni nguvu za Bwana. Roho wa Bwana anakujaza. Ni nyota, mimi sitaki nyota. Haleluya. Mimi nataka Roho Mtakatifu anihudumie. Maana wakati unaongea kuhusu nyota unamfundisha Roho Mtakatifu. Maana watu wanaona vitu vingine tofauti. Na jambo ambalo tunafaa kufundisha ni Roho Mtakatifu ambaye anazungumziwa hapa. Kwa sababu hey, haleluya. Wacha tusome katika, ukisoma Waamuzi 13 mstari wa 24 na 25, Biblia inasema ya kwamba basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyo akakuwa, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtayarisha katika Mahane Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana, Bwana akambarikia. Bwana akambariki. Bwana asifiwe. Alikuwa akitembea na nguvu za Bwana. Kwa hivyo mwanzo wake alianza pamoja na Mungu. Alikuwa ni mtoto wa nadhiri. Hey, haleluya. Hapa katika nyumba ya Bwana hakuna mtu ambaye amekuja kimakosa. Umekuwa ni mnadhiri wa Bwana, ndiposa uko hapa. Bwana anakuandaa ni kwa sababu ya kufanya ile kazi alikuitia katika nyumba, yuko katika shule ya Bwana. Bwana asifiwe. Maana licha ya kwamba umeitwa na umewekwa nguvu za Bwana, lazima ukae chini ya mafundisho, lazima ukapata mwelekeo, ili unapoenda pale mbele ile kazi isikuwe ni ngumu kwako, ili ukaelewa vile ambavyo unafanya mambo. Bwana asifiwe. Na ndiposa unakuta ya kwamba Bwana, yani Mungu alianza na yule mtoto. That's why alipeana instruction. Haleluya. Vile ambavyo unastahili kwenda. Na hiyo ndio sababu ambao Biblia iko hapa. Ndiposa Mungu ameinua watumishi wake ili watu ambao wameitwa na Mungu wakae chini ya mafundisho, wakae katika ili wakaweze kuhubiri neno, wakaweze kukomboa wengine. Haleluya. Na hivi ndio ilikuwa inafanyika kwa Samsoni. Lakini nilipokuwa nikisoma ile historia ya Samsoni, kuna mahali niliona kiburi iliingia kwa Samsoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali iliingia, maana anakatazwa asikii. Na nani alikuwa amepewa instruction? Ni yeye ama ni wazazi wake? Haleluya.
Amen.
Wazazi walikuwa wamepewa instruction. Kwa hivyo yeye alikuwa anafaa kusikia wazazi vile ambavyo wanamwambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo ndipo Samsoni aliingia kwa shida. Habari ya Samsoni ni nzuri na ni mrefu. Na shida ya watu ni ya kwamba hawataki kukaa katika mafundisho. Mtu anataka aokoke leo na kesho aanze kuhubiri. Haleluya. Utaenda kuhubiri nini? Lazima ukae chini ya mafundisho. Lazima ukubali. Na mimi ninaona ya kwamba kama Samsoni angesikia wazazi wake, pengine hii shida haingempata. Hangeingia kwa mitego ya Wafilisti. Maana alikuwa ni mtu mkuu wa Bwana. Hakuwa mchezo. Akiwa mtoto anaua simba. Tena akarudi akaua watu 1,000 pamoja. Hey, haleluya. Na mikono yake. Kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa juu yake. Yaani alikuwa ameitwa kama mwongozi wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini shetani akajua huyu jamaa ana udhaifu. Hapa ndio nitapita. Nikipita hapa kwa nguvu, jamaa ana nguvu. Nikipita hapa uhusiano wake na Mungu naona hapa sitatoboa. Kwa hivyo najua kwamba nitamtime wakati hana nguvu za Mungu na wakati udhaifu yake imeshuka. Haleluya. Na hapo ndio aliweza kumkamatia. Maana ukiangalia katika maandiko, acha tusome 14, Waamuzi 14 verse 1 to 4. Biblia inasema ya kwamba Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha Akapanda akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zako zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa kuwa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Hapa naona ya kwamba kuna vile ambavyo Mungu alikuwa anatafuta jambo la kupiga Wafilisti, na jambo ambalo lilifanyika mahali pale, huyu jamaa ambaye ni Samson alimpenda msichana ama binti wa mmoja wapo ya Wafilisti, na mama yake ama wazazi wake waliposikia ile jambo wakaweza kukasirika na wakamuuliza, kwani hakuna hata binti katika Israeli na ambapo naenda kwa watu ambao hamjui Mungu, watu wasiotahiriwa? Haleluya. Samsoni akasema ya kwamba nyinyi mnipatie ndio nimependa. Lakini baba yake na mama yake wakaona hii ni shida. Lakini hapa ilikuwa ni kusudi la Mungu. Alikuwa anatafuta mwanzo, yani vile ambavyo atakavyopiga hawa watu. Anataka kuokoa Israeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Kwa hivyo ikafanyika vile, Samsoni akampenda yule, lakini baada ya siku kadha wa kadha, sitahitaji kadha maana ni mrefu sana, ni mrefu sana hata siwezi maliza leo. Alipopenda msichana na akaenda, ikafika mahali akataka kutafuta mbuzi ili aweze kwenda kwa kile msichana. Na kufika katika ile nyumba, akataka kuingia chumbani kwa mke wake ambao ni yule msichana ambaye alikuwa amependa. Lakini kumbe baba ya msichana walikuwa wamesha mlipatiana kwa mtu mwingine, alikuwa ameshaolewa kwingine. Na sasa baba ya msichana akamuuliza ya kwamba mimi nilikuwa nadhania umechukia huyu msichana kabisa, mimi hata sikuwa nadhani hata utarudi. Haleluya. Umwambie mimi, lakini kuna mwingine mdogo kuliko, na naona hata ni mzuri kuliko huyu, hata ni msmart kuliko yule. Akajaribu kumuelezea, lakini roho yake haikuwa kwa yule msichana. Roho yake ilikuwa kwa yule ambaye alishapatiwa mtu mwingine. Na hapo ndipo Samsoni alikasirika. Hasira ya Samsoni ikawaka, akaghadhabika sana. Kwa hiyo akasema ya kwamba sina sababu ya kukosa kuwapiga Wafilisti. Biblia inasema ya kwamba Samsoni, hiyo kitu huwa inanishangaza vile ambavyo alishika zile mboya 300. Haleluya. Akazishika na akaweka sijui kwa mikia, ile iko ati mienge ya moto. Haleluya. Ngwishia nishika. Shika moto. Akaweka kwa mikia hapo, akapiga akashika hizo mboya, akazifunga vizuri. Na ilikuwa ni wakati wa mavuno, wakati ngano imekauka vizuri. Kwa hiyo alijua hizi mboya ikiingia tu hivi, hiyo ngano hakuna. Na ni maeka maelfu. Maheka. Haleluya. Yaani akachia zile mboya. Nakumbuka hiyo wakati Wafilisti walikuwa wanatawala Israeli, kwa sababu walikuwa wameshakuwa watumwa. Mungu alikuwa amewaahidi. Bwana asifiwe. Wakati unatoka kwa njia ya Mungu utaanguka kwa mikono ya adui. Atakutandika. Bwana asifiwe. Mpaka wakati utagundua umetoka urudi kwa njia za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Samsoni akafunga zile mboya na akaziachilia Na sasa hiyo ngano nakwambia imekauka, imekauka vizuri. Eh? Mbweha waliingia ndani kuteketeza, kuteketeza. Eh? Ikakuwa ni pigo kwa Wafilisti, maana hiyo ni chakula yao. Eh? Bwana asifiwe. Hiyo ni kama kutangaza njaa kwa Wafilisti. Tena hiyo kazi yote imefanywa tena, kwa sababu si eka moja, ilikuwa ni maeka maelfu, na akateketeza. Wakati Wafilisti walipata hiyo jambo, wakaulizana ya kwamba nani anaweza kuwa amefanya hili jambo? Ikasemekana mtu si mwingine, huyu jamaa anaitwa Samson, huyu ndiye anatutesa, si mwingine, huyu jamaa mwenye anaitwa Samii, huyu Samii ndio amefanya hii maneno. Kwa hivyo hasira za Wafilisti zikawaka juu ya Samsoni na juu ya yule mkwewe, mahali ambapo alikuwa anataka kuoa. Bwana asifiwe. Wafilisti wakajua ya kwamba huyu jamaa ana uhusiano wa Wafilisti kwa sababu katika nyumba ya Timna alikuwa anapata msichana wapi? Haleluya.
Mm.
Anataka kuoa huko. Na sababu kubwa wakauliza, sababu ni nini? Sababu ni nini ametufanyia mpaka anateketeza ngano yetu? Ikiratũmathũkie irio citũ. Wakasema, unajua alitaka kuoa msichana wa fulani, lakini huyo msichana akakuwa mtu mwingine. Hapo ndio hasira za huyu jamaa ziliwaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu. Mungu hapo ni Mungu alikuwa ameipanga hivi. Alikuwa anatafuta njia ya kupiga hawa watu. Na akosi sababu. Akosi. Mungu akitaka kuadhibu mtu hatakosa sababu. Haleluya. Kwa hivyo Wafilisti waliposikia ile jambo na wakajua kwamba ni mmoja wetu ana uhusiano na huyu jamaa, na huyu jamaa ndiye anakuja kutupiga, hii haiwezi enda hivyo. Biblia inasema ya kwamba walimshika baba ya huyo msichana pamoja na msichana akachomwa kama mwizi. Bwana asifiwe. Alichomwa kama mwizi kwa sababu yani walishindwa tondu rĩu nĩ twakũgiria mwĩrĩtu ũke ũtũnyarie twakũgiria, lakini ilikuwa ni sababu tu. Kwa hivyo Mungu alikuwa analipishia Waisraeli kupitia kwa Samson, maana huyo ndio alikuwa ameitwa, huyo ndio alikuwa deliver wa Israeli wakati huo. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba shida ikaanzia hapo. Wakati walifanya hivyo, na kukakuwa na jamii fulani ambayo ilikuwa ikitawaliwa bado na hao watu, wakasema ya kwamba yaani Samsoni unaweza fanya hili jambo na unajua kwamba tunatawaliwa na maadui. Wakamwambia sasa, alikuwa amekaa mahali kwa bonde, akawaambia niamini ya kwamba mtaniua, mtanifanyia jambo baya. Akawafunga, akamwambia kufunga na kupeleka mpaka kwa mikono ya Wafilisti ili kujiokoa, ili wasiuawe na Wafilisti. Wakaona ya kwamba vizuri ni kumshika Samson. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wamempeleka pale, maandiko inasema ya kwamba wakitaka kumfanyia mambo baya ama wakitaka kumchapa, akapata ufa inaitwa aje? Ile mifupa ya punda. Sijui mtoto gani. Alipiga watu 1,000. Kwa hiyo akaua wote, akawaangusha wote. Si kuwavunja vunja, kuwaua. Bwana asifiwe. Kufanya hii mambo ikiwa fupi ni ya kwamba angalia sana shetani asitumie udhaifu wako kukumaliza. Shetani asitumie udhaifu wako kukuangusha. Shetani asitumie udhaifu yako kukutoa katika njia za Bwana. Bwana asifiwe. Ni vizuri tukaangalia njia zetu. Ni vizuri ukajua udhaifu wako uko wapi, ukapigana na udhaifu huo ili shetani asipate nafasi. Maana wakati utakaponyamaza, hata kama unaabudu namna gani, hata kama unamwomba Mungu namna gani, wakati utaachia udhaifu huo, shetani apate nafasi, Atakuangusha katika hiyo njia. Bwana asifiwe. Na ndiposa nakuta mtu kama Suleimani. Suleimani hakuhesabiwa kwa mashujaa wa imani. Haleluya. Na Samsoni, Suleimani alikuwa ni bado alikuwa kama mnabii wa Bwana. Haleluya. Alikuwa bado ni mtoto wa ahadi. Kwa hiyo unakuta ya kwamba na Suleimani Mungu akampea hekima. Lakini licha hii hekima yote, huyu jamaa alikuwa bado na udhaifu. Bwana asifiwe. Ya tamaa, hiyo ilikuwa ni tamaa. Kwa hivyo hata kama alikuwa akipelekana na mpaka amemjengea Mungu madhabahu, anafanya mambo makubwa makubwa. Kuna mambo alifanya mpaka waleo inakumbukwa, lakini bado udhaifu yake ikafanya akahesabiwa kama mtu ambaye hamjui Mungu. Bwana asifiwe. Alimalizia vibaya, maana katika hiyo hali yake ya tamaa akaleta wanawake wakaingisha miungu katika laini yake. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo wakapoteleana na Mungu. Shetani, angalia shetani asitumie nafasi ya udhaifu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua kwamba ni mrefu sana, ni mrefu sana. Sitaendelea kwa sababu, lakini nitakupea hiyo basi ambayo ya mwisho mwisho iko katika hiyo Waamuzi. Kuna Waamuzi 15:1 mpaka 8 na Waamuzi 16 tasoma kutoka 15 mpaka 31. Utaangalia habari za Samsoni ziko pale na vile ambavyo alimalizia. Na kumalizia kwake shetani alitumia udhaifu wa Samsoni. Bwana asifiwe. Alikuwa ni mtu angekaa maisha marefu, alikuwa ni mtu alikuwa na hatima ndefu, lakini kwa sababu ya udhaifu wake shetani akatumia hiyo nafasi na akamuua mapema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kama Mkristo, kama mtu wa Mungu, kama mtaua wa Mungu, angalia shetani asipate nafasi katika maisha yako, kwa sababu akipata nafasi juu ya maisha yako atakupiga. Hata kama umeokoka atakupiga. Maana habari ambayo tunasoma si ya mtu ambaye hakuwa anamjua Mungu. Bwana asifiwe. Ni habari ambayo ni ya watu ambao wanamjua Mungu. Na licha ya hayo, kuna watu wengi sana ambao hata kwa macho yetu tunaona tu wanaangusha tu na udhaifu kidogo. Bwana asifiwe. Unakuta kwa mtu ni mchungaji anapatikana mtoto wa shule. Mtu ni mchungaji anapatikana kwa ruti. Haleluya. Hiyo ni udhaifu. Na shetani anapata nafasi na anampiga. Unakosa kufika katika hatima yako. Wacha nimalizie hapo kwa sababu ya muda na wakati. Bwana awabariki na watende mema.